Shekhe, kadhalika vile vile tunatambua ya kwamba maneno ya wahenga yamekuwa si maneno ambayo yanatafsirika kwa maana kwa kutazama tu kwamba neno limesemwa basi likawa ndio maana ikapatikana pale pale.
Yanakusudiwa ndio.
Naamini kabisa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au maneno ya Mwenyezi Mungu bila shaka yahitaji kamusi nyingi mno kuzitafsiri kwa namna moja ama nyingine.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yapo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza kuhusiana na ile hadithi anayozungumzia akafananisha mwenye kumtegemea Allah tabaraka wa taala, haki ya kumtegemea la razakakum kama yarzuku at-tayr.
Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ni Mtume eh?
Bila shaka naam,
Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razakakum kama yarzuqu at-tayr
taban takhdu khimasan bitana.
wataruhu bitana.
Mimi swali langu likawa hapa Sheikh, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifananisha, manake ule mfano wa kutumika pale, kwa nini ulitumika ndege? Ndege ambaye hana shamba, hana kibarua, hana ajira na mfano wa hivyo. Ni kweli kwamba ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifananisha kwa sababu ni katika viumbe tu vya Mwenyezi Mungu, au kulikuwa na makusudio hapa ambayo lazima tuchukue kamusi?
Hiyo kwamba ndege hana shamba, hana ajira, hana kiaga na mtu, lakini akitoka asubuhi akirudi kashiba.
Taban.
Hiyo peke hiyo, yani hiyo ndo hasa ndo
Mahallu shahid taban.
mahalu shahidi ya. Unaona kwamba huyu ndege huyu hakuna hata siku moja anaolala na njaa, na wala hataambiwa huyu ala vitu vya watu ala haramu. Yeye hana halali wala haramu.
Halali wala haram taban.
Lakini akitoka asubuhi mwenyewe mtupu wa tumbo huyo anazunguka huko mpaka akirudi jioni kashiba, na pengine pia aweza akaenda akamletea kinda lake aenda huko akaletea kinda na nini wakala.
Na watoto pia.
Kwa hiyo sasa maanake ni kwamba Mwenyezi Mungu yani Mtume anatutolea mfano huo kutufahamisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala riziki anatoa bila hesabu, na hata tukavaana na asbabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hata kama una kazi, una shamba, una nini, lakini ujue kwamba ile siyo inayokuruzuku wewe. Kama wewe waruzukiwa kwa ile kazi yako, ndege asingepata riziki.
Taban.
Kwa sasa hatuambii tusiwe na mashamba, tuwe kama ndege tu, wewe watoke na zurura tu alafu ukale. Lakini huu ni mfano wa kuonyesha kwamba riziki tungeliipata bila hata sababu yoyote, kama tungetawakal kwa Mwenyezi Mungu. Haki ya kutawakal,
Na hiyo haki ya kutawakal ni nini shekhe?
haki ya kutawakal manake ni kwamba katika moyo wako huna ila yeye. Unaona? Na kama hivyo unavyosema una kazi, basi vile ukiifanya ile kazi waifanya kama vile wafuata ile riziki aliyokupangia Mungu pale, riziki atakayokupa Mungu pale, kama iko pale. Elewa? Kama iko pale, maana unaweza fanya ile kazi pia usipate hiyo riziki.
Taban, naam.
Unaona? Una biashara unafanya, unafungua duka lako limejaa, lakini hapa bwana, fungua duka ili kama riziki Mungu kaipanga hapa aniletee wewe, itegemea kwake hapo alipokupangia popote, lakini umeona kwamba huenda ni hapa, kwa unakwenda pale, lakini kwa kumtegemea yeye. Maana yake sasa ni kwamba isiwe kazi zetu, biashara zetu, mashamba yetu ndio vitu tunavyoona kwamba yani ndo riziki yetu zetu ndo tunavyotegemea kwamba sasa katika nafsi yako wafikiria, da, sasa ili duka likifilisika mimi nitapata wapi riziki?
Ndo mimi nitaishije?
Nitaishije? Sio na fikra hizo, uchukulie tu kwamba hili bwana, hata kama litafilisika, hata kama leo nitakuja limeungua na moto hili, bado nitapata riziki. Una kibarua umeajiriwa, uchukulie kwamba ile ni sehemu tu ambayo Mwenyezi Mungu huenda amekupangia riziki yako itoke pale, atakuletea pale. Kwa hiyo sasa ukadirie kwamba hata kama leo nitafukuzwa kibarua, nitakuwa sina kazi yoyote, lakini riziki yangu Mungu atanipa. Au kama unavyoona, sio na jamaa huyo, huyo jamaa ashinda hapa kutwa, lakini hapa hakuna mshahara wala biashara.
Ndio kama hivyo sasa.
Ndo kama hivyo. Allahu Akbar. Mtazamaji, tunaendelea kupata faida bila shaka. Maana msikia shekhe anakwambia, kanionyesha mfano wa moja katika masahibu yangu, ananiambia hapa hakuna mshahara wala hakuna biashara ambayo yofanya, lakini mambo yanakwenda, walillahi alhamd.
Sasa